La Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini EACC linaendelea katika jiji la Mombasa, ambapo miongoni mwa mengine masuala ya jinsi EACC inaweza kushirikiana na vyombo vya habari yanajadiliwa. Tuungane na Kevin Mutai akiwa kule Mombasa. Naam, Kevin.
Naam, shukran sana Nur Abdulaziz. Kwa hakika mtazamaji, ni kongamano ama warsha ambalo limeanza hivi leo, tume ya maadili na kupambana na ufisadi humo nchini EACC kwa ushirikiano na shirika la Umoja wa Mataifa UNODC ili kuweza kutoa mafunzo na kuweza tu kutilia maanani mapigano dhidi ya ufisadi humo nchini. Muda wote kuanzia sasa tumsubiria mkuu wa utumishi wa umma Felix Kosgei ambaye atakuwa miongoni mwa maafisa serikalini wataweza kuhudhuria kikao hichi na wanahabari kutoka vyombo mbalimbali vya humo nchini. Pengine moja kwa moja tuweze kusikia kutoka kwake afisa mkuu mtendaji wa tume ya EACC Twalib Mbarak. Tumeweza kusikia pale kutoka kwa baadhi ya maafisa wa EACC wakisema kwamba tume hii inapokea zaidi ya kesi 7,000 kila mwaka. Je, kuhusiana na ufisadi mweza kutatua kesi hizi zote na ni mbinu gani hasa mwatumia ikizingatiwa kwamba Wakenya wamekuwa wakilalamikia janga hili la ufisadi kila uchao?
Kwanza nashukuru kuwa tumeweza kuwa hapa leo. Hichi ni kikao ambacho kimepangwa na shirika la kupambana na ufisadi, yani EACC, na ile kitengo cha wanahabari kinaitwa Media Council of Kenya, na tumedhaminiwa na hii shirika la Umoja wa Mataifa, yani United Nations Organization on Drugs and Crime, UNODC. Muhimu mambo ya kuwa kesi za ufisadi ni nyingi. EACC imeweka ile mpangilio ambao tunaita ile strategic plan yetu kuanzia mwaka wa 23 mpaka mwaka 28. Katika kitengo cha kwanza katika ile strategy ama ile mbinu, kitengo cha kwanza ni kuwa tunaangalia kesi ambazo ni nzito na ziko na umuhimu sana, ndio tunapatia kipaumbele. Kesi ambazo tunaangalia thamani ya pesa, tunaangalia nani katika hiyo kesi, kama ni mawaziri, kama ni wakubwa wa mashirika ya kiserikali, ama kama ni makatibu wakuu. Sasa pale ndo tunaangalia, ama tunaangalia kama kesi ambayo inaangalia imeshika magavana, ndo pale sisi tunafuatilia.
Kama EACC muonaje pengine uhusiano kati ya tume hii na pia vyombo vya habari humu nchini?
Wajua, hiyo ni kama uhusiano ya mapacha. Hatuwezi kukaa bila kushirikiana na wanahabari. Maanake wanahabari ukiangalia kabisa, baada ya ile upinzani katika serikali, kitengo muhimu ambayo inaweza kuangalia vile serikali inavyofanya kazi, vitengo vya serikali vinavyofanya kazi ni wanahabari. Kwa hivyo wanahabari ni watu ambao tutakana tuwe karibu na wao, maanake wao wanaona mengi, wao wako nje kule wanaona vitu ambavyo sisi hatuoni. Sisi ni watu kidogo, wao wako wametapakaa nchi nzima. Kwa hivyo tukifanya mkutano kama huu, hafla kama hii ya kufanya mkutano pamoja na wanahabari, kuna mambo mingi sisi kama wafanyikazi wa shirika la kupambana na ufisadi tunaweza kupata habari muhimu ambazo zinaweza kusaidia sisi katika mambo ya kuchunguza na mambo ya kuzuia ufisadi.
Pia kumekuwa na hoja ya usalama wa waandishi wa habari hasa katika uchunguzi na upekuzi wa visa hivi vya ufisadi humu nchini. Kama EACC mwachukulia vipi swala hilo?
Unajua ile kuwa usalama wa wachunguzi wa kisiri wa mambo ya ufisadi katika wanahabari na hata sisi wenyewe pia katika shirika la kupambana na ufisadi tuko na wachunguzi wetu, yani investigators. Ile shida na hatari wanaoipata yote ni moja. Angalau sisi tutasema kuwa tuko na ile umuhimu ya kuwa tuko katika kitengo cha serikali ambacho labda tunaweza kupatiwa ile inasema tunaweza kupatiwa usalama, upatiwe polisi. Mwandishi wa habari anakuwa na shida, maanake yeye anaendelea kivyake, na utakuta pale lazima iko shida kuwa yeye lazima kuna vitu vingine pale akijaribu kusema labda akitishwa anakuwa ile kwa kizungu tunasema helpless, hajui atafanya nini. Lakini sisi pia tujue kitu kimoja, kuna mambo mengi ambayo serikali imefanya sasa hii. Kuna vitengo kama vile vinaitwa Witness Protection Agency zimetengenezwa na serikali, ambayo kama mwanahabari ama mtu ambaye anatoa ushahidi ambao anaona unaweza mletea hatari kwa maisha yake, anaweza kupatiwa ile kitu inaitwa protection kwa kizungu ama usalama. Na hiyo ni kitu moja, kila kazi iko na hatari yake. Yule askari wa jeshi akienda kupigana, iko hatari alikuwa anaweza kufa na risasi. Yule polisi ambaye anaenda kufanya kazi ngumu kule iko hatari. Kwa hivyo hizi ni kazi ambazo tuliamua na ziko na hatari.
Asante sana Twalib Mbarak, afisa mkuu mtendaji katika tume ya EACC.